Nilikuwa nataka niwatumbuize nao kidogo, ni kama nimeipata. Hii nyimbo inaenda hivi, ni ya Mbosso. Yani inanivutia sana. Sijui mbona na sijui kama inavutia kila mtu jinsi ambavyo inanivutia. Nitawaimbia tu chorus yake vile inasema. Haya, 3 start. Inasema hivi. Na mnisikize kwa makini. Sauti inaweza kosa kuwa nayo ya kuimba, lakini msikize mapoints hapo, sawa. Inaenda hivi. Na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi, niumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi na unanivutia, hawana wawezi pap kukuibia, pawa pawa pawa, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Mmesikia hizo maneno? Pawa pawa. Anasema penzi lake ni nzito sana mpaka naishiwa pawa. Nadhani mmeielewa kabisa. Mimi sinaga sauti ya kuimba, lakini najua naweza jaribu. Kila mtu anaweza. Ama unaonaje msanii?
Ah, umeimba vizuri, umeimba vizuri, umeimba vizuri.
Nimejaribu ama sijajaribu?
Hata kidogo niweke rap mbele, lakini kakumbuka hii si wimbo yangu.
Unasema? Sasa hiyo ndio wimbo ambayo ilikuwa inanimaliza. Yaani unaona ni kitu ambayo inazungumzia kuhusu mapenzi. Mapenzi ni kila kitu kwa hii dunia. Mtu asikudanganye, mtu asikudanganye. Hata umeona Luda mwenyewe amesema hapa kuna mpenzi wake ambaye ni mrembo na hangependa kumuweka wazi, anahofia anaweza pokonywa. Si ni ukweli? Sasa mimi ningependa kusema tuzidi kupendana. Mapenzi ni kitu cha muhimu sana. Asikudanganye mtu. Alafu ningependa tu kujua labda wewe ni pahali pagani huwa una performia music yako?
Pahali as in
Yaani event kama gani ama unaenda wapi muziki yako wanakusikiza na wapi?
okay, nimeenda several shows, lakini siwezi sema nimelipwa zote kwa sababu bado natafuta platform.
Kujituma muhimu.
Yeah, true.
Huwezi weka malipo mbele kama unajituma.
So yeah. Niko na handles zangu za Facebook, TikTok, Instagram, Twitter na kila mahali utanipata tu na jina moja, Luda Nation. Luda Nation, TikTok, Facebook Luda Nation.
I think
Enda Instagram utapata Luda Nation 254.
Okay.
Yeah,
I think watazamaji wetu, watu ambao wanatufollow, mmesikia pale Luda Nation anapatikana. Lakini swali yangu ilikuwa ni maybe unaitwa katika hafla yoyote kuperform. Kwa sasa umefikia hiyo kiwango ya kuitwa kwa hafla yoyote pale unaambiwa leo Luda wewe ndio utatutumbuiza katika hii sherehe, katika harusi.
yeah, yeah. Pia naweza sema kuna watu wenye wananiamini, wananiambia, "Hey bro, unaweza kuja ututumbuize kidogo." Kuna hao ambao wame reach out to me and I say thank you to you all. Lakini ningependa kusema kitu, wale wenye mko pale nje niamini, kwa sababu mi najiamini na najua nikipewa kazi na deliver.
Oh, unasema kazi ukipewa una deliver.
Yeah,
You don't disappoint.
I don't disappoint.
We, sasa wasanii kama hao ndio tunawahitaji. So labda ningependa nijue tu ni hobbies gani ambazo wewe unapenda. Hobbies, your hobbies, what you love doing.
Hobbies. Yeah, what I love doing is I like writing. Napenda kuandika sana. Kitu kikifanyika niko very very stunning, mi make sure nimekiandika chini. And then I also love listening to music and watching movies.
Oh, wow. Umesema you like watching movie. Maybe which kind of movies do you like watching?
Siwezi sema niko na specific, but I love music that talk about life, talk about streets, talk about struggles. Kuna zile movie, for example, you can go and look at 8 Mile. Hiyo ni movie yenye the main actor ni Eminem. Everyone knows Eminem. Anajaribu kutuonyesha life yake ilikuwa aje, akapia to that success. Ukiangalia another movie like The After Party, it also explains the same, all about struggle.
Oh,
So any movie that inakaa ni kama inaniongelelea, I really watch that movie.
motivates you. Na inakupush somewhere.
Yeah, it puts me somewhere.
Okay. So maybe ningependa tu nijue. Hapa nataka kuchokoza lakini utaniwia radhi. Ningependa nijue labda wewe unapenda demu wa aina gani?
We. Nimetoroka sana hii swali, lakini sawa tu.
Hiyo swali hauihepi, hauwezi kuikwepa kwa manake tungependa tu pia wanaotutizama, wanaotufuatilia kaweze kujua huu Luda, unajua huu Luda ni wa type gani, anapenda demu aina gani. Kuna watu maybe wanataka kujipa somewhere but waelewi like taste yako ni ipi.
Okay. Niko na very funny interest ama mi kitu yenye natarajianga kwa wasichana other than any other person can think of. Mi hupenda msichana mwenye anani respect, msichana anaweza ni understand, kwa sababu mi believe the first thing ni understanding. Lazima huu mtu ajue na deal na nani, huu mtu anapenda nini, hapendi nini, alafu ni nini anafanya na anajiona wapi. Nafaa huyu msichana akuwa anaweza niona mahali. So I also want a visionary girl mwenye niko naye najua ako hivi.
Ako visionary.
Niko sure. Eh, she's visionary. And she really supports my dream.
Oh, that's great.
Eh, nampenda sana.
Oh. Hey, whoever this lady is, hope so anatufollow. Anasikia mambo ambayo.